Is your boy G aka Vin6. Ebana, siku kadhaa zilizopita ulitokea msiba ambao ulitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia tukio la kuuawa kwa mwanadada ambaye alikuwa ni mojawapo ya wafanyakazi kutoka mgodi wa Geita Gold. Umeona bwana, ule msiba ukatrendi sana na yawezekana haujui ni kwa sababu gani mwanadada huyu au kifo cha mwanadada huyu kilitrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Hiyo niliyokuwekea hapo ni video. Zilisambaa fununu kwamba bwana huyu mwanadada alikuwa anajihusisha na masuala ya kisagaji, yani alikuwa ni shoga. Kwa wanawake tunasema kwamba ni msagaji, lakini zilienea tu fununu, lakini watu wakawa wanalumbana, yakawa ni malumbano ya hoja kwamba wengine wanamsingizia, zikatokea sababu kwamba alimchukua mwanamke wa mtu na ndio akawa amelipwa, hayo ndio akawa malipo yake na kadhalika. So mimi nikaona ngoja niingie kutafuta hivi ni kweli. Unaambiwa kwamba dunia haina siri, umeona bwana, na hakuna kitu cha kuogopa kama teknolojia. Sasa hii ni video ambayo inamuonyesha huyu mwanadada ambaye aliuawa, sisi tunamjua kama Milembe Sulemani, aliuawa akimvisha pete mwanamke mwenzie. That means walikuwa wanavishana pete za uchumba, na unaona wanapiga makisi kama kawaida. So wenda yale yaliyokuwa yanasemwa mitandaoni kwamba mwanadada huyo alikuwa anajihusisha na mambo ya kisagaji, yakawa ni kweli, na wenda pengine ikawa ni sababu, lakini ikumbukwe kwamba polisi hawajatoa ripoti ya uchunguzi wao kuhusiana na kifo cha mwanadada huyu. Ikumbuke kwamba kifo cha mwanadada huyu kimetrendi sana mitandaoni siku kadhaa zilizopita. Mimi naitwa G Official, hakikisha una subscribe, una like na kucomment. Hiyo ni video ambayo inamuonyesha mwanadada huyo akimvalisha pete mwanamke mwenzie. Naambiwa kwamba dunia imeenda mbali sana na imeisha, tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu.